Kaunti nambari 024 ambapo huku ni kwake Collins Shitiabai akiwa katika kaunti ya Pokot Magharibi kama sikosei, ambapo anatuarifu kuhusu halmashauri ya kitaifa ya ukusanyaji takwimu imeombwa kuzingatia maombi ya kazi ya wananchi ambao hawajaajiriwa popote ili waweze kushiriki katika zoezi la kuhesabu watu mwezi Agosti. Collins, ni yapi unayo zaidi kuhusu takwimu hizo za watu?
Babu, wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi wanasema kwamba kazi hizo huenda zikachukuliwa na wale watu ambao tayari wanafanya kazi. Hivyo basi wale vijana ama wale ambao wanajiita hustlers watakosa nafasi za kazi ama watakosa tonge, kwani wanasema kwamba madhumuni ya kazi hii ilikuwa kuwapatia kazi wale vijana ambao bado wanasoma katika vyuo vikuu na wale vijana ambao wamehitimu katika taaluma mbalimbali lakini hawana kazi. Lakini hadi kufikia sasa tunapata malalamishi kutoka kwa vijana, wanasema kwamba huenda kazi hizo zikatwaliwa na watu ambao tayari wako na kazi katika serikali ama kazi katika mashirika mbalimbali. Hivyo basi wanataka halmashauri hiyo kuhakikisha kwamba wakati inafanya ama inatoa orodha ya mwisho ya wale ambao watajihusisha katika shughuli za kuhesabu watu, ni lazima wazingatie vijana na wale vijana ambao wamehitimu katika taaluma mbalimbali lakini hawana nafasi za kazi, ili waweze kujipatia kitu wakati wa shughuli hiyo adhimu. Naweza kuzungumza na mwakilishi wa walemavu katika wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Pokot Magharibi. Je, nyinyi pia mmepata nafasi katika shughuli hiyo adhimu?
Ndio nashangaa kwa sababu inabidi hii kazi nitakana ipewe watu ambao hawana kazi, wenye wamepata masomo lakini kazi hawana. Lakini sasa inashangaza kwamba wale watu wenye wako na kazi already wanaacha kazi zao, wanaomba off, wanaomba nini, alafu wanakuja tena wanachukua ile kazi. Mimi kama mwakilishi wa walemavu naomba pia wale wanahusika, walemavu pia wapate nafasi ya kufanya hiyo kazi, kwa sababu ulemavu si kushindwa hivyo.
Okay. Na vijana je, wameweza kuhusishwa kikamilifu? Watapata nafasi za kazi hizi?
Kwa majina naitwa Ashono. Mimi ni mkurugenzi wa kikundi cha Tangatanga hapa West Pokot. Hii mambo ya census, wale ambao wana recruit watu ambao inatakana wafanye kazi, tulikuwa tunaomba kwamba, unajua inasikitisha sana kupata kwa interview mwanafunzi anapanga line moja na principal yake ya kitambo. Unapata mtu ni principal, yeye amefanya kazi, ako na matenda huko shuleni, badala ashughulike na hiyo shughuli ya shule, anaomba leave, anakuja kufanya hii kazi ya interview. So unapata hakuna venye yule interviewer anaweza acha huyo principal na achukue ile mwenye alimaliza shule kama form 4, kwa sababu qualification inasema ukuwe na certificate ya form 4 na huyu ako na degree. Unaona sasa ni kama ni kujumisha hawa jamaa yenye indakana wao wanafanya kazi. Vijana wengi wanaumia. Indakana tuone watu ambao walimaliza form 4 ndio wanaenda kwa apply hiyo kazi na wanapatiwa hizo kazi za kufanya. Labda kwa ile parts za juu juu zile zenye inahitaji wale wakubwa wenye wamesomea hiyo kazi ya statistics wanaweza chukua kwa sababu ya qualification, lakini hii ingine ya kuwa enumerator hii ya kutick makaratasi, wachukue watu hata majamaa ya bodaboda wenye walimaliza form 4 wafanye hiyo kazi.
Na nauliza, je, vijana wenyewe wameweza ku apply ama kuuliza kutuma maombi yao kupata nafasi hizo za kazi?
Wengi wameapply, lakini utapata wengine nao hawaja apply. Shida unaweza pata wengine hawaja apply, lakini mimi nilikuwa nataka vijana wa apply, wajitokeze. Vijana wengi wajitokeze waende wa apply hizi kazi, kwa sababu hizi kazi ni zetu, na wewe ukikataa ku apply utapata wale watu wengine wameapply, wale ambao tunaona ni kama wamefanya hizi kazi. So wa vijana wa apply, na ni wale ambao hawafanyi kazi kwa serikali. Tusipate walimu kwa hiyo line. Tukipata walimu kwa hiyo line ati wanaenda kufanya interview, tupate sijui watu gani wanaenda kufanya interview huko, sisi tutakujia kwa sababu si vizuri.
Okay. Wewe unasema unafanya na shirika la vijana. Je, vijana wangapi katika kaunti ya Pokot Magharibi hawana nafasi za kazi kulingana na ile takwimu ambayo uko nayo?
Takwimu ambayo niko nayo, nimepata vijana wengi sana wanafanya kazi ya kujitegemea. Wengi sana wanafanya kazi ya kujitegemea, wengi hawajaandikwa kazi. So takwimu yenye tuko nayo haijaapproviwa, lakini ni wengi.
Asante. Kama Ulivyosikia, hiyo tu ni malalamishi kutoka kwa vijana na wale watu ambao wanaishi na ulemavu katika kaunti ya Pokot Magharibi, ambao wanasema kwamba shughuli za kuhesabu watu si lazima wale watu ambao wako na kazi tayari waweze kupatiwa shughuli hiyo, bali pia waweze kuzingatia wale ambao wanaishi na ulemavu na wale vijana ambao bado wanasoma katika vyuo vikuu na wale vijana ambao wamehitimu katika taaluma mbalimbali, ili pia wao waweze kujipatia tonge wakati wa shughuli hii adhimu. Kutoka kwangu hapa mjini Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, mimi ni Collins Shitiabai na kurejesha kwako Mbuji.